Mumewe na kisha kumchoma yeye uso wake. Anaendelea kupona sio tu majeraha yanayoonekana usoni bali hata yale yaliyo moyoni. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Moi ni mwanamke ambaye anakaribisha wageni kwa moyo mkunjufu hata baada ya dhiki iliyomwangukia miaka 6 iliyopita. Na hadi hii leo kovu hazijaondoka na hukumbushwa uchungu wake kila anapojiangalia kwenye kioo. Joyce aliwaeleza wanahabari wetu jinsi maisha yake yalivyobadilika mwaka wa 2007 mwendo wa saa 5 asubuhi akiwa nyumbani na mumewe.
Wajamaa wakaingia kwetu mlangoni karibu 20. So mzee Wesley Cheruiyot alishikwa hapo hapo, naye akafungwa mikononi mwake na akaanza kukata mzee one by one hadi kutoa siri yake ya ndani na kukata yeye shingo. Nikiona hapo hapo, naye wale wa jamaa wakanishika hapo na moto akakisha ndani ya katikati ya nyumba mwangu na kunitumbukisha uso namna hii, na akaanza kunichoma na kunikata shingo upande na upande hii.
Wakati huo alikuwa mjamzito miezi 4 na kisa hicho kilimsababisha kupoteza fahamu. Hakujua jina lake wala hali ya wanawe wawili na mume wake alipoamka hospitalini. Alikaa hospitali kwa muda wa miezi 9. Wakati huo jirani yake alimtembelea hospitalini na kuwaleta wanawe wawili ambao hawakumfahamu kutokana na jinsi sura yake ilivyokuwa imegeuka. Shida ikawa kuwakimu wanawe pamoja na wanawe kumkubali.
Niko na tabu sana ya macho saa hizi, juu hata kulala kwangu ninajifunika. Siku hiyo nilikuwa najifunika blanketi katikati, alafu nashika leso ninajifunika macho, juu watoto akiniangalia macho anasema afungi tena. Hiyo vitu za blanketi huwa inaniingia macho ndani.
Lakini shida hazikuwa nyumbani tu.
Nikienda hata tuseme hotelini, watu hunitoroka, kupanda matatu, niko na shida ya hii macho. Yaani ninajifunika leso ndani ya uso ndio abiria aweze kuingia gari.
Joyce sasa anaishi Londiani na wanawe watatu bila mume na hana kazi na hutegemea ufadhili wa majirani. Na japo amefanyiwa upasuaji wa uso mara ya kwanza, bado hajapoa.
Phase 2 ni mapua na kurekebisha the lower lip ikae vizuri, na masikio. Kuna sikio ambayo inafaa pia ifanyiwe nini, iunganishwe. Alafu sasa phase 3 itakuwa ni kurudi sasa pale, alafu hii uso yote, ngozi yote itolewe, sasa ndio awekewe ngozi sawa tu kama hii yetu.
Na hata Joyce akiwa na furaha na ucheshi sasa, tabu alizonazo ni nyingi na fedha za upasuaji na za kukimu familia ni mambo yanayomzonga kila uchao. Hata hivyo, imani yake iko imara kuwa Mungu kamwe hajamsahau. Mashirima Kapombe, KTN Leo.